Bwana mtazamaji wa S500 TV, hapa ni ripoti kutokea uwanja wa Azam Complex ambapo baada ya mchezo wa Simba Queens ama Simba ya wanawake wakicheza dhidi ya Geita Queens, ambapo Simba amefanikiwa kuondoka na ushindi, lakini si tu kuondoka na ushindi, ndio mabingwa wapya wa michuano hii ya ligi ya wanawake. Hivi sasa kinachoendelea kutokea hapa maeneo ya uwanja wa Azam Complex ni wachezaji baada ya mchezo kwenda kuchukua kombe lao, na mazingira ya kombe ndo kama ambavyo unaona. Rais wa shirikisho la kandanda Tanzania Wallace Karia pamoja na katibu wake, mwenyekiti wa bodi ya ligi, wote wapo pale kwa ajili ya kuhakikisha kombe linatolewa pale kwa mabingwa ambao ni Simba Queens. Simba ya wanawake ndio ubingwa unakwenda kukabidhiwa siku ya leo. Na mbele yako waamuzi ambao wamechezesha mchezo wa leo na wachezaji, na hili ndio kombe la ligi kuu soka ya wanawake, kombe ambalo limebebwa na Simba Queens. Mbele yako mwanadada huyo mlimwende kabisa akienda kupeleka kombe hilo. Ni furaha ya aina yake, mashabiki wa Simba wakiweza kumiminika kwa wingi, wakijitokeza kwa ajili ya kile ambacho wanakitazamia kuona timu yao namna gani ya wanawake imeweza kuwatoa kimasomaso kwa mwaka 2023 2024. Hivi sasa kama umeweza kusikia ni medali za ubingwa zikiwasili hapa na mtu maalum ambaye ameweza kuileta, lakini pamoja na kombe ambalo unaona mbele yako likiwa muda kabisa lipo hapa maeneo haya ya uwanja wa Azam Complex. Wachezaji wa Simba unaweza kutazama mataifa mbalimbali. Moja ya bendera ambayo unaiona hapa ni bendera ya Kongo. Ni bendera ya Kongo. Mchezaji ambaye ameishika ni Ngoi ndiye ambaye ameshika bendera ya Kongo. Mchezaji ambaye aliwahi kucheza Young Africans, kwa maana Yanga ya wanawake, Yanga Princess, na sasa hivi anacheza Simba. Mataifa mengi ambayo yako hapa unaweza kutazama, na mbele yako tayari medali zimeshafika, lakini pia wachezaji pamoja na kombe limeshafika mbele kabisa kwa ajili ya kukabidhiwa kwa wachezaji wa Simba ya wanawake, unaweza kuita Simba Queens, mabingwa. Hiyo ni seti ya waamuzi wa mchezo huu wa mwisho wakienda kuchukua medali yao. Unajua kuna heshima ya seti ya waamuzi wa mchezo wa mwisho, waga wana bahati yao ya kupewa medali ya ubingwa. Ni bahati iliyoje kwa waamuzi hao kupata hichi ambacho wameweza kukipata, kuveshwa medali katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya wanawake ya Tanzania bara. Hatimaye ni kikosi cha Simba ya wanawake, Simba Queens, wakienda kuchukua medali zao. Bwana, hao ndio wachezaji wa Simba, kikosi ambacho kilianza kunolewa na kocha Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda, unazungumza Musa Hassan Mgosi pia naye kwenye kati tofauti ameweza kuinoa timu hii. Mama hapa unamuona Asha Baraka, mlezi kabisa huyu wa timu, na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba, kocha magolikipa unaona pale, lakini kubwa zaidi ni ubingwa kwa mwaka 2023 2024.
Nikukumbushe tu ya kwamba Simba Queens wanachukua ubingwa wa msimu 2023 2024 bila ya kupoteza mchezo wowote.
Ni
Makofi kidogo kwa mabingwa.
kama ambavyo na sikia ni kwamba kikosi cha Simba hichi ambacho nakiona cha wanawake msimu huu kimeweka rekodi ya aina yake kwa kuchukua ubingwa huu bila kupoteza mchezo wote mpaka wanafika mchezo wa mwisho leo dhidi ya Geita Gold, Geita Queens ndio. Na ni furaha ya aina gani kuona vikosi hivi, Simba hii ya wanawake. Kuna wengine huko washaanza na vibe kabisa maeneo haya ya uwanja huu wa Azam Complex. Wengine wanajisefi, Namuona pale Feti Densa. Unajua kwa nini walimuita Densa? Ni mnenguaji mmoja mzuri sana. Unaona anacheza Komasa Va. Unamuona Feti Densa anacheza Komasa Va ya Diamond Platnumz. Kwa nini walimuita Densa? Hii ndio maana kwa nini walimuita Fatuma Isa Maonyo. Lakini yeye watu wakamuongezea wakamuita Densa. Unamwona yule mchezaji wa kimataifa Ngowi yuko na bendera ya Kongo anacheza Komasa Va. Naona anaongoza hili jopo ni Feti Densa, anaongoza hii shughuli. Umeona kazi hiyo? Sasa kama ulikuwa hujui kwa nini anaitwa Fatuma Isa Densa, sasa hii ndo maana ya Feti Densa.
Ni zoezi
Na umu imo umu tu. Bwana mtazamaji, hizi ndo ladha ya kutoa ubingwa. Ukitoa ubingwa tayari medali zimeshagaiwa na kilichobaki hivi sasa ni kukabidhiwa Samueli yule kupewa machampioni hawa wa kandanda ligi kuu ya wanawake kwa mwaka 2023 2024, ambapo Simba Sports kwa maana ya timu ya wanawake ni mabingwa hawa. Kuhusu majirani zao usiniulize, Young Africans hawana rekodi hiyo, ila walishawahi kuchallenge mpaka hatua ya mwisho
Musa Ngosi akivishwa medali ni wakati
kabisa. Timu nzima ya klabu ya Simba, rais wa shirikisho la kandanda, huyu ndio mwenye mpira wake. Huyu ndio mwenye mpira wake. Ni rais ambaye amefanikiwa zaidi katika uongozi wake. Uongozi wa Wallace Karia, huyu hii timu za wanawake zimecheza nusu fainali ya klabu bingwa. Uongozi wa Wallace Karia alichukua madaraka haya ya michuano hii pamoja na ligi nzima mpira wa Tanzania akiwa hakuna mdhamini. Lakini Wallace Karia alikuja, alicheza msimu mmoja bila mdhamini, msimu uliofuata akawaleta wadhamini kuweza kupushi ligi hii. Sifa wanasema mnyonge mnyongeni, lakini penye haki yake unampa. Na bingwa anakwenda kupewa kombe lake kashapewa, na hapo kilichobaki ni kuonesha kile ambacho wanaweza wakafanya.
TFF Wallace Karia na kaimu mkurugenzi mtendaji wa PBZ Anwar Swale. Na sasa ni mabingwa, tunahesabu moja, tunasubiri zoezi kukamilika, tunaanza kuhesabu